Pipe, kuingia mahali kuiba na kupora. Lakini mimi kama governor, nafasi hii nikiipata, nitahakikisha kwamba wale vijana wamekuwa engaged. Tutawatengenezea cultural centers zao, tutawasaidia wapate blue collar job, tutawasaidia wapate white collar job. Kivyovyote vijana wasikae idle, na tutapunguza kung'ang'ana vile tutakavyoweza ili kuweza kupigana na mihadarati ambayo imejaa sana hapa kwetu Mombasa. Asante.
For me, I will stick to the radicalization question. Armed gangs is a little bit of a departure. First and foremost, it is a question that ties to the matters of faith. So what will be most critical, first and foremost, is to harmonize a madrasa program and involve Muslim religious teachers in terms of building a less radical breed of interpretation of the Quran. Secondly, is definitely the job creation issue. At the core of every of these matters is job creation. That's why we have promised as a Kenya Kwanza government that in the first 6 months, we will implement the bottom-up program that will target largely these groups at the bottom. Mama mboga, vijana wa boda boda, and all manners of small-scale businesses ambazo tunaweza tukazipatia upaji, working capital for them to start earning a living. And those who are already radicalized to provide, and maybe jihadists in far destinations, Syria, in Somalia, is to provide general amnesty and then have a process of rehabilitation so that they can fit back into the common lives and conduct of the society.
Labda utatumia mbinu gani kuhusiana na hilo swala la kwamba wakija ili tuweze kuwarudisha tena katika jamii?
Wajua serikali yataka iaminike. Kuna wengine walikuja baada ya kujitolea kwamba wao sasa wamekaidi na wamewacha yale masala ya kuingia katika makundi kama hayo, walipokuja wakapotea. Lakini lazima tuwe na ukweli. I think I provide the confidence, having been a human rights actor, kwamba tukija nitawachunga katika program zetu wenyewe za county, and we'll be able to de-radicalize them, debrief them, na reintroduce them back to society to earn a decent living as responsible Kenyans.
Naam, hisia zako sijui zitakuwa vipi maanake.